Tume ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA inachunguza kisa cha mwanamke mmoja aliyefariki baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi wiki iliyopita. Jackline Mugure Maina anasemekana kupatwa na risasi hiyo alipokuwa ndani ya tuktuk katika eneo la OTC hapa Nairobi. Ben Kirui ana taarifa ifuatayo.
Tukio la Alhamisi wiki iliyopita limesalia kuitia huzuni na machungu familia ya Jackline Mugure Maina, dada aliyefariki baada ya kudaiwa kupatwa na risasi kimakosa iliyofyatuliwa na afisa wa polisi. Familia ikifika katika hifadhi ya maiti ya City kushuhudia upasuaji wa maiti kubaini kiini cha kifo chake. Ripoti ya polisi ambayo familia imeipuuza inasema Mugure alifariki baada ya kudungwa kisu na jambazi ambaye alikuwa anasakwa na polisi. Hata hivyo, familia inasema polisi wana njama ya kumwondolea lawama mwenzao.
We wonder mbona askari afanye kitu kama hiyo, na hiyo ni place iko na watu wengi, place iko na watu wengi, so tunaomba tu justice.
Was very shaken, and I just couldn't. I just couldn't because it was a lot to process at the time.
No, mama hata before akufe alikuja akauliza askari, "Unaniulia nini?" Huyo askari anamwambia ati si mimi nimekupi. Huyo mama anasema hapana, hii ni risasi, si unaona? Sasa hii after one day tunasikia ati kijana wetu ati anataka kuzama, ati alimdunga na kisu. Na si kisu, si wote tuliona ni risasi alimpiga.
Tume ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA imeanzisha uchunguzi wa tukio hilo kubaini iwapo afisa huyo kutoka kituo cha polisi cha Kamukunji atafunguliwa mashtaka ya mauaji. Ripoti zinasema kuwa afisa huyo alifikishwa mahakamani hii leo. Ripoti ya upasuaji uliofanywa leo inasema kuwa Mugure alifariki kutokana na jeraha ya risasi shingoni, risasi ambayo ilikwama mgongoni mwa marehemu. Kifo cha Mugure kimekuwa pigo kubwa kwa familia hii.
It was just a normal, normal day, just like any other, and there was nothing amiss about it up until when I called her to find out how she was and where she was, because I'd been texting her even when I was on my way.
Ni katika sehemu hii ambapo Jackline Mugure alikumbana na mauti baada ya kudaiwa kupatwa na risasi iliyofyatuliwa na afisa wa polisi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.